Mheshimiwa,
Naam.
salamu alaikum.
Wa alaikum salam, kaifa?
Waendeleaje?
Uzuri. Naam, naam.
Sasa leo nimekuja tuzungumzie swala moja. Sasa hivi tunaona
Yasiwe maswala magumu, shazeeka.
ni ya kawaida, ni ya kawaida.
Mimi sasa hivi umri wangu umekuwa mkubwa ati.
Lakini bado waonekana kijana.
Umri mkubwa kuonekana huku kutokana na kwamba Mwenyezi Mungu alitujalia, alhamdulillah, njia zetu zilikuwa hazina miba sana,
Kweli kweli.
la sivyo mpaka sasa hivi wakushukuriwa ni Allah pekee kwenye hili.
Kweli kweli.
Lakini yale maswali magumu magumu kuhusu sijui nini, hayo mimi siyawezi.
Sawa, hata hivyo ni swala dogo tu. Sasa hivi tunaona nchini kuna uhaba wa sukari, lakini pia watu wanaenda mbali zaidi, wanasema miwa haipo, kwa sababu ukienda kule Kilosa, Morogoro, Kilombero huko wanasema miwa ipo. Sasa yani swala linakuja inakuwa kuweje mpaka kuna kuwepo na uhaba wa sukari nchini wakati miwa ipo?
Miwa enzi za serikali zamani, kuna watu ambao hata kipindi kile alipokuwa Mwalimu Nyerere, watu walikuwa wafanya hujuma, waficha vitu, mpaka Mwalimu hakulipenda hilo. Mwalimu hakulipenda. Jamani, fanyeni hivi, wauziweni watu hali mbaya hilo. Mpaka ikafika mahala sasa serikali ikaingilia kati, watu wakapata stahiki zao, pata vitu vyao na maisha yakaendelea. Hapo nimesikia kama umezungumzia miwa.
Miwa ipo.
Miwa kwa ajili ya nini?
Ya sukari, siwazuia kuhusu uhaba wa sukari nchini.
Kwani sukari watengenezea tende,
Miwa.
miwa. Kwani hakuna namna nyingine ya kufanya watu wapate sukari tukazitumia tende?
This man, God have mercy. I got the advice from a madman.